Siku ile utaona mzee yako amenyamaza na hana story. Sasa chokoza yeye, ambia, "I think you are suffering from vitamin Me." So, na unajua wanaume wanapenda kutest watu akili. Sijui kama yako anatestingi akili. Anafika amenyamaza, haongei. Niliambia mama hakikisha ameongea. Chokora mpaka aongee. Mwambie, "Unaweza taka maji moto na uende kidogo, jipe shughuli." Ukirudi bado ananyamaza, uliza, "Na unaweza taka kuoga?" Unaona haongei, jiondoe, asikofi isikushike. Rudi tena, lazima uchokore mpaka aongee. Kwa nini asiongee? Mwambie, "We, hata mimi juzi hii mlima inatesa watu, nilifika hata mimi siongei kama wewe." Usikubali mzee yako anyamaze kwa ndoa, lazima aongee. Kwani alikuingizaje boksi? Aliongea? Wazee mtawacha kutunyamazia. Mimi naulizanga wanaume, inakuwaje mzee? Unajua kuna wanaume wanasaidia wamama kuliko vile serikali inasaidia. Kuna mzee ana refill gas Eldoret, analipa rent Nairobi, kule Baringo pia analipia fees mtoto. Haleluya wazee, lakini mtafika mbinguni mumechoka kabisa. Yaani mnasaidia kuliko vile serikali inasaidia. Yaani mikono ya wazee iko kila mahali, lakini wazee mnajaribu. Yaani mpaka nauliza, unawezaje ukuwe na mpenzi zaidi ya moja? Kweli kabisa. Na wote unawasatisfied well. Mpaka naulizanga wanaume, uko sure kenye iko kifua ni moyo ama ni memory card? Tuongee tu ukweli. Yaani umejua gasi ya Kabarnet imeisha, rent Nairobi inafaa kulipwa na unashughulikia yote. Makofi kwa wazee moja. Lakini mimi najua Mungu anaweza sema mbinguni, kila baba na watoto yake nyuma yake. Sisi wamama tukiwa kando, tunaomba hukumu ianze kwenu. Mama, unajua utaona watoto 15 wakisema, "Baba, baba." Enye hukuwahi ambiwa. Tutasikia kurudi. Tafadhali wamama, ikiwezekana, maintain the standard that your husband wanted before he marries you. Wengine mnaolewa mkiwa warembo, baada ya miaka 2 umejiachilia mpaka ukicheka ni kama unalia. Mpaka mzee anashindwa, ni introduce hii kitu ama niwache? Maintain your standard, my sister. Unanisikia? Na saa ile unaenda mahali mzee anafanya kazi, ng'ara. Umenisikia? Ng'ara. Na ukifika huko fanya introduction. Sema, "Oh my God, in front of you is Mrs. Kirui. Oh my God." Na hata kama una Kiingereza tano, tafadhali tumia hiyo. Wamama, mambo ya kwenda kwa kazi mahali mzee anafanya kazi na kuchunguza kama ana mpango ya kando, utakufa mapema. Wenda fanya introduction na uondoke. Na ukienda kutembelea mzee, wacha kuenda kama scarecrows. Unaenda ni kama unafukuzwa na shetani. Na ukifika Nairobi, mzee anafanya kazi, umechukua kifagio. Kazi yako ni kufagia tu varanda saa 12. Kwa, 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 kwa. Wachana na hiyo. Ukifika mahali mzee anafanya kazi, starehe. Tafuta mtu wa kufua nguo, kaa na mzee. Hata ukisikia akubebe kwa mgongo, kwani ni ya nani?